Masiala bwana. Yaani mademu miausho, mimi sina kuambia mademu miausho.
Kwa nini unasema hivyo kaka?
Nakwambia hivyo kutokana na wewe jinsi unavyoanza kuniambia eti ili tatizo sijui la uzazi eti lipo kwa kila mtu.
Ni kweli, unajua nini kaka? Tatizo la uzazi lipo kwa kila mtu. Unaposikia mwanaume hana nguvu za kiume na mwanamke ni mgumba hana nguvu za kike pia.
Au vipi?
Ni kweli kaka, iko hivyo.
Yaani kwamba sisi wanaume, yani inatokea kabisa mtu eti mwanaume afu unashindwa kumpa mtu mtoto, si ndio?
Eh, inawezekana.
Acha ujinga huo wewe, acha ujinga huo.
Inawezekana kaka.
Wanawake ndo siku zote wadhaifu.
Hapana, unakosea.
Nisikilize mimi Mike, mwanamke mdhaifu.
Unakosea kaka.
Yaani mwanaume siku zote lazima umpe mwanamke mimba.
Unakosea. Hapana.
Mwanamke peke yake ndo mgumba. Ushawahi kuona wapi mwanaume mgumba?
Ipo, unajua kwa sababu nini kaka? Sasa hivi utandawazi umekuwa. Zamani walikuwa wanasema hivyo kwamba hakuna mwanaume ambaye anakosa hizo nguvu za kiume, yani hakuna mwanaume ambaye hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Ila kwa sasa hivi watu wanakosa kutokana na vyakula, kutokana na mazoezi hawafanyi, kutokana na vitu wanavyofanya visivyo.
Wewe umeona sasa, kumbe unaamini teknoloji. Teknoloji inakudanganya. Nisikilize mimi, mwanamke ndo mgumba.
Hapana, hapana kaka, yaani unakosea. Mwanaume pia anaweza kawa mgumba, kwa sababu kuna mwanamke ambaye nguvu za kike hana, yani mgumba, basi na wanaume hao wapo. Kwa nini uamini kaka? Kwani wewe umetembea na wanawake wangapi?
Wewe bwana, hebu nisikilize mimi. Tatizo wewe, mitandao na TV unazoangalia hizi zinakudanganya. Mimi nakwambia kabisa, mfano mzuri mimi si umeniona mademu nilokuwa nao naishi nao kabisa kindaki ndaki, pika pakua, nimefukuza wangapi?
Wengi, sawa.
Kama watano hivi. Hawazai mtu hata atapiki bwana, nimetimua mpaka leo hamna mwenye mimba, hamna.
Lakini ujue kama unakuja kuja, lakini bado sikuamini kwa sababu wapo wenye matatizo hayo, sio wanawake pekee.
Nakwambiaje, mademu ndo wagumba. Mimi nishatimua wake wanne. Akawaangalia sasa hivi kuna mmoja hata mwenye mtoto hakuna. Mimi mwenyewe naangalia, mimi mwenyewe niko hodari, lakini naangalia demu yupi nizae naye. Sikurupuki sasa hivi, nishajifunza.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia wanawake wote uachana nao na matatizo, wewe ndio wewe mzima peke yako?
Shemaki, mambo
Ah, wewe mashemu.
mzima?
Da siku nyingi.
Wewe acha, kwani wewe uoni?
Ah, naona upo na
Je, mambo?
Oa vipi wakubwa?
safi kaka.
Shwari eh?
Mimi napita nafanya mazoezi kidogo.
Ah, naona umenenepa siku hizi bosi.
Bwana, acha mambo yako.
Oa hivi kidogo.
Ah, poa poa kiongozi. Karibu sana. Kaka. Ah, kwako wewe.
Boya tu yule analea.
Ah, analea ina maana ya kwako.
Sasa ikawa ujue.
Kapime kaka, labda una shida wewe.
Vipi bwana? Niko strong